Nilikuwa nahitaji kioo nijiangalie. Maana nilipotoka nimejinyoa ila sijiangalia.
Ina maana umesahau au?
Kusahau nini?
Mwenyekiti alisemaje kuhusu kioo?
Ah, hapana. Hizo tu ni imani za kipumbavu, ni imani za kijinga. Wajinga ndio wenye kuamini ushirikina, ila mjanja hawezi kuamini ushirikina hata mara moja. Nana, alafu kingine aliwazalo mjinga ndio linamtokea. Unataka wewe kutokea maafa? Sasa nipe kioo bwana, jiangalie. Sawa.
Haya, kama umeamua.
Samboy au?
Kuna kitu nataka nikwambie. Nahisi kwamba kina tija kwa sababu hii ni zaidi ya white flower ambayo tunaitafuta. Isiishie tu kwenye white flower. Furaha yetu nayo pia inahitaji nafasi yake. Tena nafasi kubwa kuliko hata hii white flower ambayo tunayoitafuta. Na imani kwamba unatambua uwezekano wa mimi na wewe kuonana kule chuo ni ngumu sana yani. Na si chuo kwako mwenyewe ni geti kali. Lakini makubaliano yetu mpaka pale tutakapomaliza chuo tutakutana na tutaweza kumalizana. Umwisi unajua toka tuanze mapenzi mimi na wewe sijawahi kuenjoy yani penzi lako. So unajua? Kwa hiyo mimi nimeona hii ni sehemu sahihi ya sisi kuweza kufanya kile ambacho hatukuwahi kufanya kwenye mapenzi yetu.
Tunaweza tukafanya, lakini mbona tunakosea masharti ya yule mwenyekiti?
Kwa hiyo maelekezo ya mwenyekiti yana thamani kuliko mapenzi yetu, si ndio? Yaani wewe na akili zako timamu na elimu ambayo uliokuwepo nayo, mimi naamini kwamba education ina take place popote pale. Education is an endless change of behavior whereby people acquire knowledge, skills and value in order to mastering the environment. Sasa wewe kipi ambacho unataka kukimaster hapo kutokana na elimu ambayo uliokuwepo nayo? Unamsikiliza mwenyekiti loko tu yule mwenye mambo yake amemshinda. Yule ni masuala ya kiwivu yale anayosema, au masuala ni updated, ameshapitwa na wakati. Au masuala kwa anafuatisha wazee wa zamani huko, sio sisi. Sasa hivi nibaki kusoma tu kwenye vitabu basi. Mapenzi yetu yana thamani kuliko kinywa kichafu cha yule nani mwenyekiti wako ambaye unamzungumzia hapo. Wewe vipi bwana? Acha kuwa mnyonge bwana kwenye hili bwana. Au tuna kuna haja hapa kwamba yaani hili jambo lije kuharibu mahusiano yetu?
Hapana.
Aliingia akilini mama. Yesu umenielewa sijui. Kwa hiyo unasemaje kuhusiana na hili?
Sawa.
Umekubali eh? Mapenzi yetu ni bora yani kuliko hata maneno ya mwenyekiti wala mpuzi yeyote, hakuna kuyaingilia. Na hakuna chochote ambacho kinaweza kujitokeza. Tuwe na uhuru bwana. Au unasemaje? Sasa mambo si ndo haya.
Ndami.
Nah.
Nini unafanya?
Uoni au?
Kindami, naona unajisahau. Badala ya kutafuta white flower, unaona bora msherehekee mapenzi yenu, sio?
Kwa nini ambacho ninachokitafuta hapa ni nini? Black flower au? Wewe unaona mimi natafuta nini hapa? Brother, sikia nikuelekeze kitu kimoja bwana. Isipokufaa akili yako ujinga utakuadhibu, sawa? Alafu sio bwana unakuta watu tu hapa wamekaa na nini, yani unakuja tu macho juu juu kama tengelele vipi? Jiheshimu bwana.
Kindami, unatambua wazi kuwa kuna masharti yaliyowekwa ndani ya msitu huu. Unaona unajisahau. Unavunja masharti, si ndio?
Yaani unaona kwamba mwenyekiti wako yule ni bora kuliko ni kile ninachokifanya mimi hapa. Unajua thamani ya mapenzi yetu mpaka kuja kutuambia sijui nini, sijui nini unachokifanya, unachokifanya white flower, white flower, white flower kitu gani rafiki yangu?
Maana kulitafuta na maana kule.
Turudi kambini.
Ah. Usichoke, tambua hii ndo kazi. Natambua tunachokitafuta huku sio kitu cha mchezo mchezo. Fanya haraka tuondoke basi.
Nimechoka.
Ah, Loveness, twende bwana. Ah.
Mimi nimekwambia nimechoka, turudi kambini. Kambini.
Fanya tuondoke. Tambua kitu kilichokileta huku ni hela. Endapo tutaipata hiyo white flower, tutakuwa matajiri. Alafu unajua kumsituni hatujakuja kucheza. Fanya tuondoke basi.
Kama lile ua tulikuwa tunalitafuta lingekuwepo katika huu msitu, sasa hivi tungekuwa tushalipata.
Wewe mpata nini? Nana. Nana, subiri, subiri, subiri. Nana. Vipi?
Tena kambini. Kwani kuna nini?
Tulia kwanza, tulia. Tulia.
Kambini kumefanyaje bwana?
Tulia.
Kambini kuna nini?
Tena kambini nitaambia.
Oa. Wenzetu.
Nana, bila shaka hii ni damu. Na hii damu umeitolea wapi? Tuambie hii damu umeitolea wapi?
Jamani, turudini nyumbani. Hii sehemu sio salama.
Tariki. Nilikwambia nini? Nilikwambia hii sehemu sio salama.
Nana,
Umetolea wapi?
Tulia kwanza. Tulia basi, tulia. Ah, tuliza pressure. Tulia. Nisikize. Nini tatizo? Imekuwaje?
Twendeni nyumbani, hii sehemu salama, sio salama kabisa. Naomba twendeni nyumbani.
Sawa, nisikilize, sawa. Nyumbani tunaenda, ila nataka kujua imekuwaje, kwa nini una damu usoni?
Jamani, nieleweni basi, turudini nyumbani, hii sehemu sio salama, turudini.
Hivi unanielewa? Unajua ni nini ambacho tumekifuata huko au unaniambia tu tuende nyumbani? Unanielewa? Unaelewa lakini? Eh?
Nacho kiongea mnanielewa. Naomba turudini nyumbani, sio sehemu salama kabisa jamani, turudini nyumbani.
Nana, tunawezaje kurudi nyumbani? Ingalikuwa tulichokifuata tunakipata.
Kuna mmoja hayupo hapa.
Joka hayupo hapa.
Joka.
Jamani, naomba mnielewe. Joka amepotea mbele yangu, mbele yangu.
Unasemaje?
Naomba turudini nyumbani. Na kama mtaki nyewe kunirudisha, kama nyewe mtaki kurudi nyumbani, nirudisheni mimi.
Nisikilizeni, sawa? Hakuna hata mmoja atakayeondoka hapa kama Joka hajapatikana. Nimesema nini? Hakuna hata mmoja atakayeondoka kama Joka hajapatikana. Sasa hivi utatuongoza mpaka huko ambako umeona Joka anapotelea. Tunaenda kumtafuta Joka. Unanielewa Nana?
Tariki, koma tena ukome kama ulivyokoma za mama yako. Haukunifuata haya nyumbani, umesikia? Aliyenifuata huyu. Nilikuwa sijui kabisa kuhusu hiyo project. Ulinifuata na ulinilazimisha. Nilikataa kabisa. Sasa wewe umenileta kwenye kifo. Ulitaka mimi nije kufa huko eh?
Nana. Hivi umechanganyikiwa? Tunawezaje kurudi nyumbani ikiwa mmoja kati yetu hayupo na amepotea kwa mazingira ambayo hayaeleweki? Jamani.
Unasema nini wewe? Nina kichaa. Mimi na kichaa. Yaani naongea kuhusu uhai wangu. Nazungumzia uhai wangu, unaniambia mimi na kichaa. Nina kichaa eh?
Nana. Target nini? Target tumpate mwenzetu ama target tumalizane?
Hivi una nini wewe?
Jamani.
Una nini? Naomba mnisikilize, naongea kwa mara ya mwisho. Naongea kwa mara Ya mwisho. Sasa hivi tunaondoka, tunaenda kumtafuta. Tuongoze njia, fanya haraka. Nimesema tuongoze njia. Tuondoke.
Nisikilizeni basi.
Nimesema tuondoke. Sitaki maelezo tena, tuondoke. Twende tuonyeshe njia. Sasa hivi. Sasa hapa njia nyingine tunapita wapi?
Joka! Joka!
Jamani, naombeni tusikilizane kwanza, sawa? Maana naona tunatembea tu bila mafanikio. Sasa kitu kimoja cha msingi, naombeni tugawanyike. Maana huu msitu ni mkubwa. Tunaweza tukawa sisi tunapita hapa, kumbe mwenzetu kapita hapa. Sawa sawa? Tuko pamoja? Kama tujampata basi tupate hata mwili wake. Nadhani tunaelewana.
Team leader, mimi haya maswala sitoweza kuendelea tena. Siwezi kumtafuta mtu mzima wakati mimi nahangaika porini kama hivi. Siwezi kupata tabu kama hiyo. Yaani mimi kuanzia sasa hivi na kuanzia muda huu sitoweza kuendelea tena. Siwezi kumtafuta mtu mzima kama hivi.
Na nyinyi watu wengine, hapa hakuna mtu mwingine yoyote kumsikiliza zaidi ya kiongozi. Mkijisikiliza nyinyi wenyewe mtapotea. Au Kindami unasemaje?
Is he right? All of you, is he right? Stephen Biko aliwahi kusema, the most potent weapon in the hand of the oppressor is the mind of the oppressed. Silaha iliyo bora zaidi miongoni mwa madhalimu ni akili ya yule ambaye anayedhulumiwa. Na imani kwenye hili, isipowafaa akili yenu ujinga utakuadhibu na utawaadhibu. What's going on? What's wrong with you? Team leader. Watu wanazidi kupotea msituni afu tuendelee kubaki. Hivi naingia akilini hiki kitu kinaingia akilini kabisa yani.
Hem, tusikilizane, sawa? Nimesema tutamtafuta Joka. Kama amekufa tupate mwili wake. Sawa sawa? Nadhani tunaelewana kwenye hili. Sisi sote ni binadamu. Kama leo utakuwa na moyo wa kumwacha mwenzio aliyepotea porini, basi kumbuka kesho wewe utaachwa hivyo hivyo. Tunaelewana?
Mimi nimewaambia Joka amepotea mbele ya macho yangu. Joka ameuawa. Sasa tunapomwita anaweza kutuitika, lakini nieleweni basi. Mimi naogopa.
Na naomba nisikilize mama. Kama amekufa basi tupate hata mwili wake. Tuko pamoja? Tupate hata nini? Hata mwili wake. Leo hii tukisema sisi tuondoke hapa porini tumemkosa mwenzetu, litamkuta mwingine, naye tutasema tumwache. Litakuja kwa mwingine tena, tutamwacha pia, hatuwezi tukaondoka. Tunaelewana? Naombeni tuwe tunapendana sisi wenyewe kwa wenyewe. Sawa sawa? Kama mwenzetu kapata tatizo, basi tumtafute tuhakikishe tumepata. Kama tujampata tupate mwili wake. Naombeni tutawanyike. Sawa sawa? Kila tutaingia njia tofauti tofauti. Baada ya masaa mawili naomba tuonane kambini. Baada ya masaa mawili tuonane kambini. Hata kama hatujampata, tutajua ni namna gani nyingine tufanye. Tuko pamoja?
Ndio.
Naombeni tutawanyike.
Mimi naogopa.
Twende, utafuatana na mimi. Twende tuondoke.
Mimi naogopa.
Unaogopa nini? Nana. Twende, unaongozana na mimi. Sasa subiri.
Mtetezi, hali ya umsitu imechenji na hatuna budi tuwe makini sana, na hadi sasa sijui nini kinachoendelea.
Kudubu, akili yangu inanituma hakuna hata mmoja atakayepona Katika msitu huu sote tutakufa.
Mtetezi, sio wote watakaokufa. Watakufa wenye ahadi zao tu na waliomaliza muda wa kuishi. Kwani wewe hadi sasa hivi unafikiria nini?
Kudubui, tunapaswa kutumia kanuni ya dereva.
Mtetezi, unamaanisha nini?
Dereva yuko tayari kumuua mmoja na kusalimisha watu 100.
Upo sahihi kwa kiasi, ila kumbuka tulishaazimia kabla tujafika hapa. Hakuna mtu yoyote kurudi na kukubali turudi hali ya kuwa mwenzetu tumempoteza. Kuwa makini na kauli zako. Mimi sio kushawishika kihivyo. Kumbuka tulikubaliana tutaenda wote na tutarudi wote, na hatutokubali mmoja wetu kimkute jambo lolote, hata kama akikutwa na umauti. Tutaenda naye, tutarudi naye.
Kuna muda mwingine inapaswa kuvunja sheria kwa maslahi ya umma. Ndio maana nikakutolea mfano kati ya dereva na gari.
Mtetezi, bado hujanishawishi.
Team leader, tumezunguka sana. Tumetafuta kote bila mafanikio. Da, tumechoka sana.
Yaani naomba tuvumilie. Sawa? Hakuna hata mmoja ambaye hajachoka. Hata mmoja. Hata mimi unavyoniona hapa nimechoka. Ila tunajikaza. Sawa? Ehe, vipi?
Ah, fresh brother Tarek.
Nanyi?
Joka.
Hey guys.
Usiende. Yule sio Joka. Joka amekufa mbele ya macho yangu. Nimemuona mwenyewe na hizi damu zilizokuwa usoni sio za kwangu, ni za Joka. Joka amekatwa shingo.
Nana, siku hizi umechanganyikiwa akili sasa. Hivi wewe ulikopo wapi? Tumeacha kazi zetu ndani ya masaa 6 tunamtafuta Joka. Eh? Ulikopo wapi? Tunaacha hadi kutafuta white flower ndo kitu kilichotuleta hapa. Alafu wewe unaniambia nisimfuate Joka. Rafiki yangu Joka nisimfuate. Wewe umechanganyikiwa akili. Na Solo, ongea na jamaa yako vizuri. Alafu wewe Nana, kama umechanganyikiwa usije ukatuletea sisi uchawa wako. Na kama umevurugwa, vuruga wewe mwenyewe. Mimi sija kuvurugwa na mtoto wa kike hata siku moja. Sijui umenielewa.
Ndio malipo kusema mimi ukweli. Ndio malipo kusema mimi ukweli. Na Solo, ulinileta kwa sababu kuja kupigwa au ulinileta kwa sababu ya kifo changu? Sawa, kama ulileta kwa ajili mimi nije kudhulika, mimi naamua kwenda sehemu popote pale na usinitafute.
Nana,
Mwache aende. Alafu wewe na Solo ndio unamdekeza sana yule.
Mwache. Umoja wetu ni kwa yule ambaye anahitaji kushirikiana na sisi, sio yule ambaye anaamua kujiengua yeye vile anavyojisikia. Tuko polini, tunapambana imradi tutoke salama, tena tukiwa wote. Yeye anajitoa, yuko peke yake. Mwache.
Team leader, binadamu hujakamilika, lakini wanawake wana mapungufu zaidi. Kutokana na mazingira yanayoendelea hapa msituni, inaonyesha wazi hayuko sawa, ameathirika kisaikolojia. Kwa sio vyema kama tutamwacha aende peke yake, itakuwa dhambi ya wazi wazi kumwacha aondoke mwenyewe.
Mimi siwezi nikaendelea tena, nimechoka, siwezi nikaendelea jamani, siwezi nikaendelea kumtafuta, siwezi.
Nana.